Ziara yangu katika mkoa huu ni kwa ajili ya kuona utendaji wetu ukoje, pamoja na kupita hiyo mipakani kuona mipaka yetu imekaaje, na mahala ambapo itaonekana kuna upungufu wa askari tunaona namna gani tuongeze askari kwa ajili ya kuimarisha maeneo yetu. Najua tuna changamoto na wenzetu kule Msumbiji, kwa hiyo nikiangalia nikipata hali halisi ilivyo, kwa hiyo ni rahisi sasa mimi hata kuleta askari, kuleta vitendea kazi kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda kuendelea kuwa shwari. Lakini kimsingi nchi ni shwari. Nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa na kamanda mwenyewe kwa sababu kwa matukio na hapa mimi nimewahi kuja mara nyingi kwenye operation. Kwa hiyo naifahamu Songea, nafahamu wilaya zenu na Mtumbo kule. Kwa hiyo utaona matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa. Labda matukio mengine ni hizi nyara za serikali, hasa maeneo ya Namtumbo kule. Kwa hiyo nao nisisitize kwamba wananchi wa kule wajue hizi nyara za serikali wanazo ni kosa la jinai, wasijihusishe na haya makosa, waachane nayo, watafute namna gani wao na plani B nyingine ya maisha, na sio kuhangaika na nyama ya wanyama pori, kuhangaika na ngozi. Mwisho wa siku watashikwa, watafungwa, wataacha familia yao. Lakini swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Hapa bodaboda naona kidogo sasa wanatii sheria. Nilipokuja ile miaka mitatu minne ilikuwa na shida. Kama nakumbuka wakati ule basi baadhi ya watu wameuawa hapa, watu wa bodaboda, ilileta tabu. Naona sasa hivi kidogo mambo yanakwenda vizuri, watu wanavaa helmet. Lakini kimsingi ili tuweze kwenda vizuri, swala kubwa la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Usipokataa kutii sheria, mwisho wa siku itakuwa ni kuvutana. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta umefungwa au umeumia wakati wa utekelezaji wa sheria.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.